Karibu tena mtazamaji, na sasa tumerejea katika wasaa kupitia magazeti ambayo wanakuwa wametufikia asubuhi. Siku ya leo nina gazeti Mwananchi, niko na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Champion. Utaratibu wetu ni ule ule, tutapitia gazeti moja baada ya lingine kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti haya Ijumaa ya leo. Tukianza na gazeti Mwananchi, nasema Magufuli aonya CCM kuanguka, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Vifungashio pasua kichwa mauzo ya korosho, kurasa wa pili. Lakini Mbowe afungua makucha Chadema, agusia timua timua, ukurasa wa 5. Ugali wa muhogo waua watoto wa familia moja, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na ndege iliyokamatwa Canada yaachiwa kutua Mwanza, ukurasa wa pili umesema hivyo. Hili ni gazeti la Mwananchi. Kurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, anasema sinema ya kina Malinzi walivyoondoka gerezani, kocha mpya Simba gumzo Instagram, na Taifa Stars wapewa viwanja Dodoma. Hili ni gazeti Mwananchi na mwonekano wa ukurasa wa mbele katika gazeti hili uko hivi, ukurasa wake wa michezo ukionekana namna hii. Sasa tukielekea gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, Jumale anasema JPM atoa dira CCM kwa miaka 10 ijayo. Ukurasa 4 una habari hii kwa kina. Vipo viwanda, afya, elimu, miundombinu, maji na kilimo. Anasema iwe ndiyo nguzo kuu ya uchumi na mzalishaji mkuu wa ajira na bidhaa za viwandani. Katika afya, kuhakikisha kila kata, kijiji na mtaa kunakuwa na kituo cha kutolea huduma za afya. Katika elimu, kuinua viwango bora vya elimu ya msingi na sekondari, kila mwanafunzi elimu ya juu apate mkopo. Kwenye miundombinu, ndani ya miaka 10 barabara za lami ziendelee kupanuliwa hadi kwenye wilaya, mitaa na vijiji. Huku katika sekta ya maji kuongeza kasi ya usambazaji ili kutosheleza mahitaji kwa asilimia 100 mijini na vijijini. Katika kilimo, tupunguze utegemezi wa mvua kwenye vilimo na kuongeza maeneo ya umwagiliaji. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina. Lakini katika habari picha kikiwa ni akionekana mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Magufuli na viongozi wake wakipiga makofi wakati wa ufunguzi wa kikao cha majadiliano cha wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM cha kupokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu 2015 na kuandaa ilani ya mwaka 2020-2025 Mwanza hapo jana. Wakuu wa taasisi zisizolipa gawio kwa serikali mwisho wao Januari, kurasa wa pili. Na aliachiwa kwa msamaha wa rais mbaroni kwa kuiba ng'ombe, kurasa wa 7. Mhadhiri ashikiliwa tuhuma za rushwa, kurasa wa 3. Huku ukurasa wa mwisho kukiwa anasema kocha mpya Simba aduwazwa Bunju, Yanga yatua Kigoma bila Shikalo Molinga. Na habari hizi unazipata katika ukurasa wa michezo, ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la Mtanzania, na muonekano kwa hivyo gazeti hili katika ukurasa wa mbele, huku ukurasa wa mwisho ukiwa unaonekana namna hii. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii anasema Mbowe atoa tahadhari uchaguzi mkuu 2020, aonya yaliyotokea kama serikali za mitaa UN itahusika. Mdee alia uwakilishi mdogo wanawake, ukurasa wa pili. Huku katika habari picha ikiwa imejirudia tena habari hii, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Magufuli akiwa na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Rais Ali Mohamed Shein, katibu mkuu Bashiru Ali katika picha pamoja na viongozi wengine baada ya kikao cha ufunguzi wa majadiliano na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC jijini Mwanza hapo jana. Wakuu bodi za taasisi 196 za umma kikaangoni, kurasa wa pili. Maalim Seif waponza MRC, kurasa wa 3. Daktari aeleza athari za kiafya kutokunywa maji, kurasa wa 3 umeandika hivyo. Huku ukurasa wa pili, Pinda atamani JPM aongeze hadi 2030. Ukurasa wa 3, mfungwa mwingine aliyesamehewa na rais adaiwa kuiba. Habari hii pia ikiwa imejirudia tena katika gazeti la Nipashe. Na ndege iliyokamatwa Canada yaachiwa, ukurasa wa 4 una habari hiyo ya kwa kina kutoka katika gazeti la Nipashe. Ukurasa wa michezo anasema Molinga aituliza Yanga, panga la wazawa laja, kocha Steven kukua na viatu vyake Simba SC, akusanya kijiji Bunju mazoezini akiwasoma wachezaji, amwaga sera zake. Na Messi ateseka na mzimu wa Liva mtoano wa UEFA, ukurasa wa 30 umeandika hivi. Hili ni gazeti la Nipashe Ijumaa leo, mtazamaji, na katika ukurasa wa mwisho ukiwa umeandika namna hii. Naam, sasa tuelekee magazeti ya kimichezo tukianza na gazeti Mwanaspoti. Anasema umesikia winga Yudi Songo kutua Yanga, ni yule aliyetungua Simba taifa wenyewe afunguka Tarik ndani na Nyota Stars kicheko viwanja vya JPM Dome. Saa 2 zilizowatoa kina Malinzi jela. Cheki maajabu siku 898, ukurasa wa pili na wanane umeandika hivyo. Wanasema ameanza kocha mpya Simba, gumzo kila kona, huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema fundi Mbappe kwa nyavu, Messi Ronaldo wakasome. Man City yaanza kumfukuzia Koulibaly, ukurasa wa 7 umeandika hivi. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo Ijumaa ya leo, muonekano wake ukiwa hivi katika ukurasa wa juu, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Tukielekea gazeti Bingwa nalo hili likiwa pia ni gazeti la michezo, nasema ataoga noti za Mo. Siku ya kwanza tu mazoezini afanya maajabu, ajibu Kagere wamkaribisha kwa mbwembwe. Na mrithi wa Makambo atua, wastani wake wa mabao unatisha, kwa asisti ndo usisemi. Msuva huyo Benfica ya Ureno, Zahera Matola watema chichi. Na Jose Mourinho ataka marudiano na Bayern, ukurasa wa 16, huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema kama ndondi, Jose Mourinho ataka marudiano na Bayern. Gattuso amtakia heri Ancelotti, ukurasa wa 14 na 15 umeandika hivyo. Griezmann anasema sijafata mataji Barcelona. Na Liverpool yamtaka Mjapani wa Salzburg. Hili ni gazeti la Bingwa, nalo ni gazeti la michezo, muonekano wake uko hivi Jumaa ya leo, ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Ukurasa tukiendelea na gazeti lingine la michezo, hili ni gazeti Championi na ndio gazeti ambalo linatukamilishia mapitio yetu ya magazeti asubuhi ya leo. Anasema kocha mpya Simba atua na jembe la kazi. Yanga yatua kwa striker Mganda. Balinya anasema anaondoka ila nitarudi Tanzania. Mzambia afunguka alivyoachwa na Mbelgiji mpya, ampigia simu. Serikali yaingilia ujenzi wa uwanja Yanga. Na mashine mpya Yanga, striker wa Decans ya Misri Tarek Saif Kiakala baada ya kutua Dar hapo jana kupokelewa na katibu wa Yanga David Ruhago kwa ajili ya mipango ya kusajiliwa klabuni hapo. Kurasa wa mwisho unasema mavituzi ya Fredi yatishia namba ya Pogba na Gattuso bosi mpya wa Napoli. Sababu tano Arsenal kumwajiri Ancelotti. Liva njiani kuivaa Real Madrid UEFA, na Rais Baka anasema milango ipo wazi kwa Guardiola. Hili ni gazeti la Championi na gazeti linalotukamilishia mapitio ya gazeti Ijumaa ya leo. Muonekano wake uko hivi katika ukurasa wa juu, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Na mtazamaji, na haya ndio yalikuwa magazeti ambayo ametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Tumepitia gazeti moja baada ya lingine. Hivi vilikuwa vichwa vya habari tu ambavyo vipo katika magazeti haya Ijumaa ya leo. Nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Mtanzania, nilikuwa na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Championi. Morning Trumpet bado inaunguruma hewani, na hivi punde baada ya mapumziko atakuja mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo. Ukiwa na shauku kubwa leo Jamali atajadili nini na wageni gani, basi tafadhali endelea tu kubaki nasi. Naitwa Sofia Kilumanga, mpaka wakati mwingine nimwachie kijiti Jamali. Asubuhi njema.